Jitayarishe na Ramadhan Karim na Sheikh Aboud Muhammad Al-Shirazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radd al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, tukiwa katika kipindi tujitayarishe na Ramadhani, na leo ikiwa tuelekea kumaliza mwezi wa Shaaban. Katika kipindi hiki tujitayarishe na Ramadhani, tumezungumza ahkamu siyam, nani anayepaswa kufunga na hupasa vipi saumu hiyo, pamoja na kuyagusia yale ambayo ni yenye kuharibu saumu na nyudhuru ambazo zikimpata mtu huruhusiwa kula na namna ya kulipa saumu kama hiyo. Leo insha Allahu taala katika kipindi hiki, pamoja na kuwa tutazikariri hizo ahkam kuzidi kuzieleza, walakini leo tutazungumzia ndani ya Uislamu, ikiwa ibada ya saumu ni mojawapo, tuelewe pana masala ya dhahir, pana na masala ya batin. Haya ni masala mawili lazima yafahamike uzuri kwa kila Muislamu wakati akitekeleza analolitekeleza katika ibada zake, aelewe ana sura mbili lazima zihakikishwe ama lazima zipatikane. Sura ya kwanza ni sura ya dhahir na sura ya pili ni sura ya batin. Yani sura ya dhahir ni sura ya uwazi na sura ya batin ni sura ya ndani, ni picha ya ndani. Wakati utakapomuona mtu amesimama, ameinua mikono, akaifunga ile mikono, peleka peleka midomo, mara ukamuona ameinama, mara ukamuona ameinuka, pasi na shaka kwa sura ya dhahir utasema kwamba huyu wafanya nini? Yuwaswali. Hii ni sura ya dhahir. Utakapomuona mtu amevaa nguo nyeupe mbili, moja amejifunga kikoi, moja amejifunga ya juu, nguo za ihram, na ukamuona azunguka Al-Kaaba, utasema kwamba huyu yuwahiji ama yuwafanya umra ama yuwafanya tawafu, ibada ya tawafu. Hii ni sura ya dhahir. Lakini pana na sura ya batin. Sura ya batin ni tofauti na sura ya dhahir. Yani mtu aweza akawa ana sura ya dhahir wala iyadhu billah, lakini batini yake ikawa hakuna kitu. Mfano, mtu aweza akaonekana ni Muislamu mno, mpenda kheri sana, kwa kuwa amejenga msikiti ala sabili almithal, walakin Uislamu kwa kuwa wataka kutuhakikishia kwamba pana na sura ya batin, ilituelezea kisa cha munafiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelezea kwamba walijenga msikiti, alituelezea munafiqin kwamba wasali, walakin kwa kuwa ndani ya batini yao malengo si msikiti, pana malengo mengine, vitendo vao havifanani na ujengaji wa misikiti, vitendo vao wanavyovifanya havendi sambamba na ibada ya sala wanaoisali. Mungu akawatukana katika Qur'ani akisema, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Mpaka akakatazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ili asisimame katika msikiti walioujenga, la taqum fihi abada la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Katika msikiti hono ulioujenga usende kabisa, msikiti ule ambao uliasisiwa kwa siku ya kwanza kwa malengo ya taqwa, una haki zaidi wewe Muhammad kwenda kusimama katika msikiti hono. Hii ni kutufahamisha kwamba katika Uislamu pana martaba, pana daraja. Mtu huanza na martaba ya dhahir, kisha akaendelea akaihakikisha martaba hiyo ya dhahir kwa martaba ambayo itajengeka kwa batin, yani daraja ya batin, daraja ya ndani, ambao daraja ya ndani ndio itakaokuwa na msukumo mkubwa Kuweza kuifanya ile martaba ya dhahir, daraja ya wazi, iweze kuwa na nguvu na iweze kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiyazungumza haya yakiwa yamefahamika, sisi tuzungumza katika kipindi hiki tujitayarishe na Ramadhani, na tumezungumza nyudhuru ambazo zikimpata mtu afaa kula katika mwezi wa Ramadhani, na tumezungumza yanayoharibu saumu wakati mtu ikiwa amefunga. Chochote kitakachofika katika ndani ya mtu kupitia katika tundu zilizo wazi, saumu yake batil. Mtu kumwingilia mkewe katika mchana Ramadhani, swala halifai, akilifanya saumu yake ameifisidi, ameibatilisha. Walakin hii ni sura dhahira. Mtu aweza akafunga na asimuingilie mkewe katika mchana Ramadhani, wala kusifike chochote ndani yake. Kwa dhahir aonekana kwamba amefunga, lakini ikawa ile saumu imekosa roho, ni mwili ambao hauna roho, saumu ile imekosa batin, bimaana akafanya mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyahisabu kwa kusema khamsun yuftirna saima, mambo matano humfunguza aliyefunga, bimaana humkosesha thawabu aliyefunga. Ikawa saumu yake anayoifunga ni saumu ya kukaa na njaa na kiu, na kisimamo chake cha usiku kikawa ni kisimamo cha kumkosesha usingizi na kumkosesha kulala, si kisimamo cha kumpatisha ibada thawabu, wala si kisimamo chenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, wala si kisimamo chenye kushuhudiwa ya kwamba huyu ni katika gurupu pamoja na Bwana Mtume Muhammad, wale walioambiwa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Huyu si katika hiyo taifa. Kwa nini ya Rab? Kwa sababu huyu amesimama na dhahirul amri, lakini batinul amri hakuna. Yani mtu atafunga, ataacha kula, ataacha kunywa, ataacha starehe zake za halali, walakin alikosa kulifunga jicho lake kutizama ya haramu, alikosa kufunga sikio lake kusikia ya haramu, alikosa kuufunga ulimi wake kuzungumza ya haramu, alikosa kuufunga mkono wake kushika haramu, alikosa kuuzuilia mguu wake kuunyanyua kuupeleka kwa haramu, alikosa kuzuilia tumbo lake kuingiza haramu, alikosa kuzuilia mwili wake mzima kwa jumla pamoja na moyo wake wa ndani kuzuilia na mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki nayo. Ndipo pale ukiyafahamu haya sura ya dhahir na ya batin, utafahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammad aliposema kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, ni wangapi wenye kufunga hawana wanachokipata katika funga yao isipokuwa ni kiu na njaa. Wa kam min qaimin laysa lahu min qiyamihi illa sahar, na ni wangapi wenye kusimama usiku kwa ibada hawana wanachokipata katika ibada yao ya usiku isipokuwa ni kesha tu, kukosa usingizi, kwa sababu hawezi kuuzuia ulimi wake maskini. Yeye alisikialo ulimi huwa wampereketa, wamnyeza, ataka kulizungumza. Akimwona mtu amefanya jambo tayari aenda katika alghiba, kusengenya, annamima, kutongeleza, taktit, kutia shahna, kinyezi, kufarakanisha kati ya watu. Kama vile asivyoweza kulizuia sikio lake, kila kitu yeye ataka kusikia, kama vile hakuweza kuzuia jicho lake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomuona mja kama huyu, yeye amejizuilia na almufattirati dhahira, zenye kuharibu saumu za dhahir, bimaana hakuna maji huyu wala hakula chakula, mke mrembo anaye nyumbani, nguvu za kufanya kitendo cha ndoa aweza, lakini amejizuilia na yote haya kwa sababu ya ibada ya saumu. Lakini ameshindwa maskini, ametawaliwa na viungo vyake, hakuweza kuvifunga viungo vyake. Juu zaidi ya hayo, ametawaliwa na moyo wake, kile kinyama ambacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituambia kwamba kikitengea ndio mwili mzima umetengea. Moyo, katika moyo wake utapata mtu hoyo hoyo ana kibri, yeye yuko katika ibada ya saum, lakini adharau watu na akataa haki. Mtu hoyo hoyo yuko katika ibada ya saum, katika moyo wake pana hasad, yeye haoni neema mtu ameneemeshwa ila huisikilia uchungu, kwa nini fulani ameneemeshwa na neema kama hii? Yani atamani ile neema hata kama yeye hatoipata, lakini yule fulani imuondokee. Ni hasidi. Tamwona mtu ni ria, Kumbe kule kuacha kwake kula na kuacha kwake kunywa si kwa ajili ya Mungu, ile swala anayoiswali si kwa ajili ya Mungu, atakaonekane na yeye ameingia katika mfumo wa wenye kuingia katika mfumo hono katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo malengo ya kipindi si kuyazungumza hayo kwa kirefu ili tupate kuyatasua moja baada ya nyingine, la hasha wakal, ila ni kutanabahishana, kwa sababu tuko katika kipindi vipi tujitayarishe na Ramadhani ama tujitayarisheni na Ramadhani. Kwa hivyo tujitayarishe na Ramadhani kuanza kuyajua na kuyazuilia hayo ambayo yatakuwa ni sura ya batin ya ndani, isije ikawa ni sababu sisi katika masiku yetu ya kawaida, ibada zetu tunazozifanya, sala, sadaka, qiraatul Quran, ibada zozote, na hasa hunu mwezi mkubwa ambao umetulekea, ili tukiingia ikiwa tunajua kwamba mtu akila katika mchana Ramadhani saumu yake imeharibika, na mtu yule yule pia ajue kwamba mimi nikizungumza urongo, nikisengenya, nikitia fitna katika mwezi wa Ramadhani, saumu yangu mimi hakuna, itakuwa nafunga njaa. Laisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Mtume alayhi salatu wasallam atuambia Mwenyezi Mungu hana haja na mtu huyo aache kula kwake na aache kunywa. Kwa hivyo tuelewe kuwa kama vile kuna almufattirat ama almuftirat zenye kufunguza, yani zenye kuharibu saumu za dhahir, na kadhalika pana almufattirat albatina zenye kuharibu saumu za batin, za ndani. Sura ya dhahir na sura ya batin tukizidi kutaka kuielewa insha Allah taala, sehemu itakayofuata nitakupatia hadithu Jibril alayhi salam, hadithi ya Sayyidina Jibril, ili tuzidi kuielewa kwamba ndani ya Uislamu ibada zote tunazozifanya zina picha ya wazi na picha ya ndani. Haiwezi ikasihi picha ya wazi ikiwa haikupatikana picha ya ndani. Kama vile inavyokuwa picha ya ndani huwa haina maana yote ikiwa haikusadikishwa na picha ya wazi. Haya insha Allah taala tuyapate katika kipindi kitakachofuata. Katika kipindi hiki hiki tujitayarishe na Ramadhani, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie nguvu za kuweza kutawala viungo vyetu, kuzizuia viungo hivyo na haramu na kutoya kurubia, na Mwenyezi Mungu atusahilishie katika hayo, kumwelezea Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumnyenyekea na kumwambia na kumuomba aliye awafikia watu wa kheri wakaweza kuyafanya kheri na akawasaidia, tusaidie na sisi katika kheri na utuwafikie na usaidie. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi, Rabbi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi, la tahrimna khaira ma indaka bi sharri ma indana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.